Hello guys, hello everyone, hope mko poa, hope mko salama. Nawapenda sana watu wangu na nimekuja tena. I'm back again guys. Tusonge, tusonge, tusonge pamoja. If you know that you are new here, kindly consider subscribing to my YouTube channel. And for the loyal families, nawapenda sana tena zaidi. And so guys, sijui kama nyinyi mnaona that hii team bila senior, they are so much confused. Hawajui waanze wapi, hawajui wafanye nini. Hata kama sometimes tunaangalianga tunaona it like senior hakuna kitu anafanya pale, lakini kweli watu wakikuzoea wamekuzoea. Fredi ako hapo hata kama ni mgonjwa, but wanaonekana tu wako confused ama wamerushiwa spirit ya kukua confused pale. Sababu nashangaa hawa watu, mi natarajia wakuwe saizi kila mtu amejipack mahali pake akiomba, sababu wameshaona what is going on, wameshaona ni vita ya aina gani wanapigana. So hii si wakati wa kuzubaa tu na kuangaliana. Huu ni wakati wa kila mtu akuwe ako kwa maombi. Wako njaa, hawana hata nguvu ya kuongea na yule mwingine, hata hakueleweki. And Freddy ako na very big reason kwa nini anasema asipelekwe kwao. Guys, ni lazima ikuwe ile vita iko mbele ya hawa watu ni vita kubwa sana, na wameshaiona pale ambapo gari imekuja ikafanyiwa stopa na ikakuwa imesimama haiwezi enda. So hawa watu wameshapewa ile kale kakulu kadogo that mbele si kuzuri. Na wakati huu jamaa alipiga simu, hatujui alipigia nani. So labda alikuwa anapigia watu kule wakae ready akiwaambia that Freddy anakuja. Na ujue pale sasa Freddy kuingia, hakuwa aingie ati ikue sasa ati ni mambo na uchawi. Pale ilikuwa imetayarishwa ni vita ya kata na shoka. Ni vita ya kupigana vita. Si ati sasa pale walikuwa waanze kwenda kufanya uchawi nini nini. Na tujue pale kuna yule bradhake mwingine pia ni mchawi. So kwa ile mboma ya kina Freddy imejawa na watu ambao hawamtakii mema. So wakati huu kijana alikuwa anapiga simu, ana expect that waende pale. So pale wamengojewa vita ya kimwili. Na hawa watu wakifika pale itakuwa vita mbaya sana. Sababu guys, kitu ya kwanza tuko na Ndolo. Ndolo ni yule ambaye mkikuja vita na kuja vita, hakuna kuwapembeleza. Kama ni mateke narusha mateke. Huyo ni Ndolo. Na Ndolo ameongezwa mtu mwingine ambaye ni Bravo. Bravo isipokuwa ni venye tu anaogopa kesi yake kidogo. Alafu anarudi anaangalia, anaona friend yako hapa. Bravo anaweza kuwa ametandika huyo kijana vita ingine mbaya sana. So guys, hii haitakuwa vita rahisi. So kama venye tu Freddy anasema msinipeleke kwetu. Hata leave alone mamake kumuona na kupatwa na stress. Bado kuna vita ingine pale ambayo itakuwa kali sana. Vita itakuwa ya kimwili, sio spiritual. Vita itakuwa sasa ile ya kimwili. Watu wanachukuliana mawe, watu wanachukuliana panga. Na sasa tukiangalia hao wenye wamebaki hapa, hakuna hata mtu mwenye anajiambia acha niombe. Hakuna mtu ako na nguvu za kuomba. Wote wanategemea pasta. Pasta na yeye ndiye huyo alishikwa mateka na yule mwovu shetani. Hatujui ni nini kimemzuilia kukuja. Na tunajua Pastor Elijah akisikia mahali ameitwa anakimbianga kama mtoto. Ndiye huyo sasa hajakuja, watu wako pale kwa kichaka tu wako standby. Wako standby, hawajui wafanye nini, hawajui waanze wapi. Hawataki kusikiza Jomba. Jomba hata hajawahi fanya kazi na hawa watu wakajua huyu mtu huwa ana react hivi, huyu mtu anakaa hivi, huyu mtu anafanya hivi. Hiyo yote hajui. So yeye anatarajia wakati ameongea, aongee tu na wamsikize. Kitu ya kwanza, wale si watoto. Pale ni kila mtu ako na akili zake.
Na kila mtu anafanya kulingana na venye akili zake zinamwambia afanye. Lakini guys, hapa kuna swali linanisumbua. Jomba tunasikia ako na powers. Na hizi powers if kama hazitumii vibaya, kwa nini kila wakati akiambiwa asaidie this team anakaa ni kama hataki? Anakaa ni kama anakatana na hiyo kitu. Mpaka nikajiuliza ama Jomba hataki kufanya hizo mambo zake kwa hawa watu wasikuje wakaona ni kama amerudi kwa uchawi. Hiyo ni kitu ingine najiuliza. Sababu for me nilikuwa na expect yule kazini ya Freddy wakati ali nini hiyo gari ikakataa kuguruma na imekataa kabisa. Nilikuwa nafikiria na sababu hamtaki kuomba. Sababu tunaona hakuna mtu anajiambia tushike hii gari juu hii ni uchawi. Ni uchawi tu ilifanyika hapo. Ama kuna mahali tuliona kama taya imetombolewa, kuna mahali tuliona kama kuna kitu imetolewa, hapana. So ilikuwa uchawi. So najua kuna hapa mtu mwenye anaonekana anajiambia tushikeni hii gari tuingie deep kwa maombi, tukemee those powers. Hakuna. So nilikuwa na expect hata Jomba aonyeshane sasa power zake pale, hii gari igurume. Lakini mpaka saa hii wako standby kwa kichaka. Guys, mnafikiria ni kwa nini Jomba hataki kusaidia kutumia hizo power zake? Although guys, for me, sitaki kujieka sana ama sitaki kutrust those powers sana, sababu najua kuna Mungu. Najua hawa wenye tuko na wao hapa hawana hizo fikra za acha tuombee hii gari, hii gari iweze kuguruma. Hawana. So mi nilikuwa na expect Jomba na hizo power zake ajaribu kuonyesha huyu, it's not only you mwenye uko na powers, we still have our own powers. Tuko na pengine tumejiekea. That is what I was expecting. But nimeona tu Jomba amejitenga kando, hata amekaa ni kama anasikia baridi, anakaa ni kama tayari ashikanishi. Nikashangaa rada, nikashangaa kunaenda aje. Guys, sasa hiyo gari itakaa hapo mpaka pasta akuje, sababu hiyo gari ni maombi tu na igurume. Angalia Freddy wakati alikuwa amewezwa kabisa, akili zao ziliwaambia wamchukue wampeleke hospitali. Hata hakuna mtu mwenye alijiambia acha kwanza tuombe before tumpeleke hospitali. Hapa wale watu wenye tuko na wao wote hapa wanajua how spiritual war works. Charles anajua vizuri, Bravo anajua vizuri, Elvis anajua vizuri. Hapa hakuna mtu mwenye ako kwa giza, mwenye aoni vizuri this is a spiritual war. Hii si vita inataka hivi na hivi, hii si ugonjwa ya hospitali, hii si vita ya kurushana mateke, hii ni vita kila mtu ajitenge. Tuko kwa hii kichaka, ni tuingie hapa mahali tupige magoti, tumlilie Mungu, tushike hii gari tuitakaze. Tuite damu ya Yesu na hii gari itaweza kuguruma. Sasa hakuna, wako tu pale wanafikiria tu tuingie live, wanarudi wanaambiana hapana, tusiingie live. Wanaanza kuulizana hapo maswali. Jomba na yeye anasema twende na Freddy nikamshughulikie na huko. Yaani kitu haieleweki. Kitu haieleweki kabisa kabisa. Hakuna kitu inaeleweka, hakuna mtu anasikiza yule mwingine. Ni mimi niseme, wewe useme, dakika ya mwisho zote zipotelee. So guys, this team need prayer. Wanahitaji maombi, hata wahitaji mambo mingi, they just need prayer. Wanahitaji maombi kama tu venye Ndolo anasema that we just need prayer. Yeah, wanahitaji maombi sababu wao wanaweza kamatiwa hanga na hata wasijue hanga ni kukamatwa ilikamatwa, wakuwe tu wako tu na venye mko strong men there. Hapo sioni mtu weak isipokuwa tu Tycoon, na yeye ni yule kichwa asikiangi. So you are strong men, you are prayer people.
Tunatarajia hapo mkuwe mmeangusha ombi ingine mbaya sana, mpaka hiyo dunia, mpaka hiyo anga iweze kufunguka, sorry. Mpaka mbingu inene. So guys, mimi nawapenda sana, nitazidi kuwapenda na we meet to the next video. Continue subscribing, continue viewing, continue commenting and I love you so much. Bye. We meet to the next video.